Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea sehemu hii jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Curtis Earthquake Kelly ambapo alianza kushushwa kwenda kuzimu, kuvutwa kwenda kuzimu, wakivuta kutumia kinywa chake kwa sababu alikuwa ametumia madawa ya kulevya kupita kiasi, na yeye anataka kumdhuru maisha yake. Tuendelee.
Hit me in my head, same place they used to hit me with the belt buckles, crack my skull and stuff.
Taendelea. Anasema alikuwa amekaa baa, ameshakunywa hivyo vitu vyote, vidonge, bia, amevuta cocaine, yani akaanza kusikia chini ya ardhi kama hatua.
The sunlight was coming there, and I'm doing like this, and I hear some marching under my feet. And I said, what is down there? I said, oh, your basement. The next thing I know, up comes from the floor.
Akasema nini? Kuna basement hapa kwenye baa.
Isaiah 29:4.
Akaona kutoka chini kitu kikainuka.
Isaiah 29:4 says those familiar spirits come out of the ground, like it says in Isaiah 29:4.
Kumbuka Isaya 29:4.
Here I'm surrounded now, and they grab me by my mouth.
Isaya 24 anasema mapepo yalitoka kutoka kule chini kuzimu, yalikuja lilinikamata kwa kutumia kinywa changu.
And I ran to where my brother was. And he said, what's wrong, man? I said, man, I'm OD, man, I'm OD.
Kakaangu akaniambia kuna nini? Nikaenda kwa kakaangu, nikajiburuza nikaenda pale.
Because I know what it's like to have people to OD in my arms, die in my arms. Had a couple people that had stuff.
Akasema kuna watu wameshakufa mikononi mwangu kutokana na madawa hayo.
You know, my story just really God brought me through a lot of stuff. But not my time now, because I listened to that voice.
Sasa muda wangu ulikuwa ndio huo, na mimi unapaswa ujue ni sauti gani unasikiliza.
You got to know what voice you're listening to. You cannot listen to the voice of these demons and these hobgoblins.
Huwezi kusikiliza sauti za mapepo haya.
They know that you don't know a lot of stuff about them, and they'll take advantage because they'll use your body to kill you.
Wanajua hujui mambo mengi kuhusu mapepo, mambo ya kiroho. Watatumia mwili wako na kutokujua kwako kukuua wewe mwenyewe,
They'll use your own body to kill you, especially if you got curiosity and the demon out your boy.
hasa kama umejaa uchunguzi mwingi, kutoka kujua kwingi, kufuata marafiki, kufuata mikumbo.
He said curiosity did what to the cat? You the cat. You ain't got no 9 lives. You ain't got but one.
Huna maisha 9 kama paka.
And they try their very best to take that from you.
Kuna msemo tunasema curiosity kill the cat. Una maisha mamoja tu.
So I'm sitting there, and I got up, them demons was all around me. I ran to my brother.
Nikaamka, mapepo yalikuwa amenizunguka, nikaenda kwa kaka yangu, kakimbia, nipeleke nyumbani, nipeleke nyumbani.
I said, take me home, take me home. I'm 15 at the time.
Nilikuwa na miaka 15 wakati huo.
And then I listened to that voice, that familiar thing that came out of the pits of hell.
Nilisikiliza hiyo sauti iliyotoka kutoka kuzimu.
Isaiah 29:4 says they come right out of the ground to get you.
Isaya 29. Walitoka kutoka mavumbini.
And you think you all of that. You ain't all that. You only become that when God saves you.
Hauna nguvu kiasi hicho.
When he fills you with his Holy Spirit, then you become something that can, come on, man.
Inabidi wewe Mungu akuokoe, akujaze na Roho, ndio utakuwa mtu wa maana. Bila Yesu huwezi.
How you going to be doing drugs and be something? Right, Charlie?
Utakunywaje madawa uwe mtu wa maana?
That's exactly what he did.
Unywe pombe uwe mtu wa maana?
He put me in the back of the car.
Utende dhambi uwe mtu wa maana?
And while I was in the back of the car, the demons came to the floor of the car, grabbed me again by my mouth.
Nilivyokuwa kwenye gari, nilivyokuwa kwenye gari, mapepo yakatoka kwenye chini ya gari, kanivuta kwa kinywa.
The same mouth that I used to sell drugs, the same mouth that I used to put spells on people, the same mouth that I used to do Ouija boards and curses and spells.
Kinywa nilichotumia kufanya uchawi, kulaani watu, kusamka mambo ya kichawi.
They grabbed me by that same mouth because they was using, they owned my mouth.
Walinikamata. Walikuwa wanatumia mdomo wao, ulikuwa mali yao, walitumia huo sasa.
They was using my mouth. It was their mouth, and they could do what they want to do with it because I had given over to them, and I didn't even know it.
Ulikuwa mdomo wao, wanaweza kufanya chochote wanaotaka nao. Nilikuwa nimeshaingia mkataba nao na sikujua.
So they grabbed me by what they possessed and they owned, which was my mouth and my tongue, snatched me out of my body by my mouth, and I saw myself going down to the bottom of the car, the bottom of the car.
Walinikamata kwa kile ambacho walikuwa na kimiliki, mdomo wao na wakanitoa kutoka kwenye mwili wangu. Nikajiona nafsi yangu inashuka kupita chini ya gari, naangalia juu, naona
And as I got up, looking up, and I could see this long pole going round and round the drive shaft of the car, but the car was not moving, the car was not moving, but yet the drive shaft going around.
kitu kama gongo linazunguka. Gari kwa haliendi kote, gari kwa haliendi kokote, ila ninaona kama linazunguka.
It's utterly impossible, because if the drive shaft is going around, the back wheels automatically turning.
Zile shafti za kuendesha, matairi, lakini halikuwa haliendi.
But this wasn't.
Naona kama linaenda, kumbe haliendi.
It was tormenting me and teasing me as I was going down to this horrible place.
Wako wananitesa kweli kweli. Wakaanza kunitania, kunilaani, kunikejeli.
And I was going down, you could hear sounds of torment, terror, terrorized people, tormenting like it sounds like you ain't never heard before.
Nilikuwa nashuka, nilikuwa nasikia sauti za mateso, watu wanalia, wanateseka, yaani sauti hujawahi kuisikia maisha yako.
And all that life is down there in the pit.
Watu wanateseka huko chini.
And there I'm going descending down into this horrible place with as many demons, and I had more than I had fingers, pulling me down there like a fish on a hook in my mouth.
Nikaendelea kushuka sehemu mbaya, kuna mipepo ya kila aina. Wengine walikuwa wananivuta kama ndoana ya samaki.
They got down there, we landed, boom, and there was spirits everywhere, thousands of them.
Tukafika boom chini kule, mapepo kila mahali, maelfu kwa maelfu.
That horrible pits of hell. I was down in the pits of hell.
Nilikuwa kule chini kwenye shimo la kuzimu.
They was in my mouth, they was in my ear, they were pulling on my eyes, branding me.
Walikuwa wanavuta macho, walikuwa wananigonga,
They were hitting me and sticking me, and it was inside my mouth, little itty bitty tiny ones, small ones, all walking in and out of my mouth, pulling on my tongue, pulling me from
walikuwa wananichoma, kulikuwa kuna madudu kama dogo yanapita, Wananivuta kulia na kushoto, wanacheka, wananitesa.
Laughed and said, you thought you practiced witchcraft, sorcery, obeah, Santeria, all those things you did, all those things, all those one category represents all of the categories.
Wewe ulizania ulipokuwa unafanya uchawi, uchawi wote wanaotaja, yote uliyofanya.
If you did one, you represented all of them, and you did them all.
Kila aina moja ya uchawi inawakilisha yote. Ukifanya moja, umewakilisha uchawi wa kila aina duniani.
Now, we showed you who was really in control.
Ulizania utachomoka, tutakuonesha hasa nani yuko in control, nani anatawala.
We tricked you.
Tutakuonesha.
Oh, I'm talking to somebody out there that you think if you can sin, you can have sex, you can do drugs, you can deal with this, you can do all your perversion, and boy and boy and girl and girl, you going to heaven?
Anasema, naongea kwa mtu sasa hivi. Kama unadhania unaweza ukafanya matendo ya ndoa, ukafanya madawa, ukafanya uzinzi, ukafanya uongo, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, unadhania utaenda mbinguni?
Stop and think about it.
Mungu atakuelewa, atakusamehe? Unachukua waume za watu, unaiba,
You going to heaven.
unadhania utaingia mbinguni kwa sababu uko kanisani, mama yako anajua kuomba, mchungaji anakuambia uko sawa.
All that perversion, all them drugs, you going to heaven. Come on, man, wake up.
Mbingu gani unaingia? Amka mpendwa.
The same demons that pulled me down there, the same one that's going to pull you down.
Mapepo yaliyonivuta na hayo yatakuvuruta nayo kufika wakati.
I don't care what's legal. I don't care marijuana legal. I don't care if you marry each other and you well, y'all ain't supposed to be together according to the word of God.
Haijalishi kwamba wamehalalisha bangi sasa hivi.
And you're going to do that because the devil is tricking you.
Kutokana na neno la Mungu. Shetani anakutrick, anakupa, amekudanganya.
Because guide, you got that guide whispering. You got that guy telling politicians to make this legal really well it's against the word of God.
Una ile lipepo linakuongoza. Mwanasiasa ambaye anatumika na shetani kuhalalisha dhambi kwa sababu inawapa pesa.
They know it's against the word of God because it's lining their pockets and lobbyists and labels and this and that and all this liberalism and all this.
Nalipa kodi au biashara, na hayo mabiashara yanafanikiwa sana.
It's even some of them conservative people and leaning over on their side in secret. And you don't think God sees?
Wewe hujui, unadhani Mungu hakuoni? Hata wanasiasa Mungu anawaona wanaohalalisha hayo mambo.
It says in the book of Jeremiah, the book of Isaiah, you think that I don't see.
Kitabu cha Isaya 29:4.
That's what God is saying.
Mungu anasema unadhania haoni?
But he does.
Mungu anakuambia unadhania haoni? Anaona yote.
Conservatives and liberals all down there being tormented in the pits of hell because you didn't repent.
Wote wako huko waliotangulia wanateseka.
Because you let that spirit guide guide you.
Ile leo lipepo hilo linalokuongoza hilo kwenda kutenda dhambi.
And there I was being tormented down in the pits of hell.
Nilikuwa nateswa ise kule kule.
They let me go. I'm running in hell and I'm on a road I thought was a road out of there.
Waliniachia nakimbia.
So I'm running as fast as I can.
Nikadhania eti nikimbie. Wanakimbia kushinda mimi.
Help me, help me, help me.
Nisaidie, nisaidie.
I get to the end of the road. There's nothing there but a line on the side of a wall in hell.
Hakuna kitu.
And them demons come and they grab me again and grab me and pull me by my mouth again and pull me and drag me and start tormenting me all over again.
Hakuna chochote kule. Mapepo yanakuja na nikamata tena, yanaanza upya. Vuta mdomo, vuta uso, macho. Wananitesha, wananichoma kila sehemu ya mwili wangu. Ni mateso ambayo siwezi kuelezea.
Then I was being tormented and I guess relaxed. I said I did drugs, I did this, I did that, I did sorcery, I did Ouija board,
Nikasema nilikunywa madawa, nilivuta bangi, nilifanya uchawi. Kuna bodi fulani ukichezea ni kama kamari, inaita mapepo live.
spells, I read a lot of I said fire's here, I'm going and I've done this and that and the other.
Moto uko hapa. Nimefanya hivi na vile.
I was the witch boy.
Mimi nilikuwa mchawi sasa.
And I guess relaxed as them demons was tearing me apart.
Nilibidi tu nitulie, yakaanza kunitesa.
Then I opened up my eyes, and when they allowed me to look, it was in my eyes, it was in my mouth, my nose, all my private parts, they was banging them and sticking them with everything they could stick it.
Nikafungua macho. Waliponiruhusu kuangalia kidogo, sehemu zangu za siri walikuwa wanachoma kila kitu wanachochoma sehemu zangu za siri.
And you think that your sexual perversion is going to get you to heaven?
Unadhania uchafu wako wa kimwili wa ngono utaingia mbinguni.
You better not die like that. They're going to wear your sex parts out. They're going to beat you with all kinds of things they can beat you with.
Watamaliza sehemu zako za siri, watagonga na kupiga na kila vifaa vya kutesa mwanadamu.
Don't let nobody fool you.
Mtu asikudanganye.
I went to hell.
Nilipita kuzimu, nilipita huko jehanamu, nilipita huko.
And I'm looking, I'm controlled by these things from my head to my feet. They got me.
Nikaangalia kila sehemu ya mwili wangu.
Then I saw a bright light.
Nikaona kamwanga kadogo.
Oh, glory to God.
Oh, Mungu asifiwe.
Coming down.
Inateremka mwangaza.
It was the shape of hands.
Kama una picha ya taswira ya mikono inateremka, inang'aa.
Two hands coming down. They grabbed me underneath my armpit. They grabbed me and lifted me up out
Ikanivuta kupitia makwapa, ikaniinua, ikaniinua kutoka kwenye mikono ya yale mapepo.
of the hands of them demons. And them demons was hollering, he's ours.
Ile mapepo akasema ni wewe, ukawa anapiga kelele, ni wetu, ni wetu.
He did our bidding. I didn't even say bidding growing up, but they were saying, he did our bidding. He did our bidding.
Alifanya matakwa yetu, ni wa kwetu kwa haki, ni wa kwetu kwa haki kabisa.
He's rightfully ours. It was Jesus. Oh, glory to God.
Oh, Mungu asifiwe.
Because my mother was praying for me.
Kwa sababu ya mama yangu alikuwa ananiombea.
My mother was praying for me. And like dead body in the back of that car.
Mama yangu alikuwa ananiombea. Mwili wangu ulikuwa umeshakufa nyuma lile gari.
You don't think the effectual fervent prayer of a righteous man avail as much?
Mnadhania maombi ya mwenye haki hayana kazi?
Had your mama praying for you,
Kina mama Pigeni magoti, sugueni magoti, ombeni watoto wenu.
Don't you let the devil fool you.
Siruhusu shetani akudanganye, kukatishe tamaa. Mnapoomba watoto wanazidi kuwa wabaya. Endelea kumlilia Mungu kwa ajili ya watoto wako.
I'm tired of doing these funerals.
Nimechoka kusaidia mazishi haya.
Over rag.
Kama mtumishi wa Mungu.
Over rag. I ain't showing blue, pink, purple enough. I'm showing white.
Naonesha nyeupe. Tishu. Shetani anavyokuchomoa moja baada ya pepo la uharibifu unapofanya dhambi. Lilinidanganya lile pepo la uharibifu. Na wanakudanganya hata wewe unayetenda dhambi, unajidanganya. Unasikia maneno ya Mungu, unadharau. Inawatrick, anataja majina ya magengi ya huko Marekani. Anataja moja baada ya lingine. Linawadanganya.
Taxes on none of that property you fighting over it.
Mnapigania mambo ya kipuuzi, mtaishia kwenda kuzimu tu. Anawaambia.
Hey, grab me.
Mikono ile iliniinua.
The bottom of that car going nowhere.
Nikaona chini ya ile gari. Ilikuwa liendi kokote hilo gari.
Drive shaft moving.
Ile drive shaft ya chini ya gari, shaft inazunguka, lakini walikuwa haendi kokote.
That's not even possible.
Haiwezekani.
Unless you're stuck on some mud.
Labda kama umenasa kwenye matope.
Because you ain't going nowhere anyway.
Kwa sababu hawaendi popote hata hivyo.
Day.
Wengine wako hivyo leo, hawaendi kokote, hawana nafsi.
Of all places, no rain, no snow, dry ground.
Wisconsin.
No.
Hallelujah.
Y'all in the vehicles
Hakuna mvua, hakuna snow.
going nowhere.
Na wengine maisha yenu ni kama gari iliyozama kwenye matope.
Except Jesus as
Unaenda tu lakini huendi kokote.
Then as I'm going up, glory to God.
Yesu ndio uhai. Yesu ndio uzima. Nikainuliwa, kainuliwa, kainuliwa na ile mikono.
Right through the car, my spirit, my soul, goes right through the car.
Nikaona roho yangu ikatoka juu ya gari, ndani ya gari.
Gentle, gentle God.
Mungu ni mpole sana.
Right back.
Taratibu akanirudisha nafsi yangu kwenye mwili wangu.
I could feel my body.
Nikasikia sasa mwili wangu tena nimerudi, nikakaa wima.
I said, I've been to hell.
Nikawaambia watu mle kwenye gari, nilikuwa kuzimu, nilikuwa kuzimu, oh, nilikuwa kuzimu.
He said, because of your mother's prayer, that same voice that
Sauti ikanisemesha, kwa sababu ya maombi ya mama yako. Kumbuka nilipokuwa mdogo, kwa sababu yako wewe, ardhi inatetemeka, ardhi imefunguka. Ni Mungu yule yule, sauti ile ile ikaniambia, maombi ya mama yako, amekuomba umerudi, amekurudisha kwenye uzima, mama yako, maombi yake.
And he said, because and
Akasema, kwa sababu ya hiyo na kwa sababu umeshachaguliwa kunitumikia kwenye ufalme wangu, umerehemiwa.
for me and my kingdom, Wait, I got out, they threw me out. My brother and his friend Bill threw me out on the sidewalk.
Kaka zangu hawakutaka hiyo kesi, walinitupa nje ya gari barabarani.
Because they said, you messed up our party. So they threw me out.
Walinitupa nje.
I realized I couldn't walk.
Ndio wakagundua nikagundua siwezi kutembea. Kwa sababu wanatuharibia biashara yetu, wanataka kutuletea uharibifu hapa, tulituma polisi tupate shida.
Distance from
Nikakuta siwezi kutembea, kaanza kujiburuza.
And I made it to the porch and I crawled up the stairs.
Nikafika
All my power I had left, and I rang the doorbell.
kwenye nyumbani.
My sister Phyllis came. And she knew because
Dada yangu alijua, alivyoniona tu hivi alijua. Ameshaona ya kutosha watu wame overdose kwa sababu biashara za kaka zangu. Mama akaja mlangoni, wakaanza kupiga kelele, wakanipeleka hospitali. Wakati huo tena nilikuwa nimeshazimia tena.
And when I finally
Sikumbuki hata nilipopelekwa hospitali.
I was in a mental institution.
Nilipofika nikakutwa wamenipeleka baada ya hospitali ya kunitibu wakanipeleka kwa vichaa.
A lot of screaming and
Nasikia makelele, watu wanasema nitoe huku, niondoeni.
Well, at least I'm not in hell. I really
Nikasema angalau siko jehanamu, angalau niko duniani hapa na nafasi ya kutoka.
I don't want to go back there.
Sitaki kurudi huko chini tena.
So one day, they were filling me with pills and this.
Siku moja walikuwa wananipa vidonge, dawa mbalimbali.
I'm here because of pills. I don't need your pills. There's nothing wrong with me.
Nikawa nakataa, nasema sihitaji vidonge vyenu.
White little cup thing with pills. I don't need none of that.
Nikasema mimi sitaki vidonge vyenu hivi.
I learned my lesson.
Nimejifunza ise, vidonge sichezi navyo tena.
I heard this voice.
Siku moja nikasikia sauti, mama yangu anasema.
Inside of this window with wire screen.
Nilikuwa chini ya, ni kama jela hivi, dirisha langu lina madirisha kama ya jela. Nasikia mama yangu anasema huko nje.
I hear my mother's
Namsikia mama yangu anasema, anamwambia dokta,
man in that white suit, talking about the man in the white suit. I definitely was there with the white suit.
Dokta ana suti nyeupe.
He told my mother, he said,
Akamwambia mama yangu, Hatuwezi kumwachia kijana wako.
My mother, here she go again.
Mama yangu akasema. Mama yangu alikuwa
Women married
mama yangu alikuwa ni mtu ambaye hana mchezo.
you think you are?
Akasema, huyu unadhania wewe ni nani?
My son ain't broke no law.
Kijana wangu hajavunja sheria yoyote.
That's my child.
Ni mtoto wangu.
You gonna let him out of here, or you gonna let him out of here right now?
Utamruhusu? Utamruhusu sasa hivi? Hajafanya uhalifu wote, mnamfungia.
Get the wheelchair, quick. Get the wheelchair. That man was calling, get the wheelchair.
Lete wheelchair. Leteni wheelchair.
That's what she did. Little Irma Jean, little Kelly Kelly went over with that man and then prayed for him later.
Haraka sana.
I know she would.
Wakaleta wheelchair.
She said, I'll come and get my son.
Na kuja kutafuta wheelchair na kuja mchukua mwanangu.
The next thing I know, I'm in the wheelchair on the way to the car. When I got home,
Wakanichukua wanipeleka nyumbani. Nilipofika nyumbani wakanisaidia.
to help me. And my dog was glad to see me.
Mbwa wangu alikuwa amefurahi kuniona.
And I was happy to see him.
Na mimi nilikuwa nimefurahi kumuona.
Big giant schnauzer. He had a goatee. He was the only dog that had a goatee. You know, the dog with the goatee coat.
Hallelujah.
He was there.
Alikuwa pale.
And I was laying down, petting my dog.
Nikawa nimelala hapo.
And then I fell off to sleep. I was so happy to get out of that mental institution. Oh, my God.
Nikalala. Unajua nyumba za vichaa,
And I was laying down. My dog was there. He was happy to see me. He laid down on the floor right next to me.
yani usifanye mchezo.
And I fell asleep. And while I was asleep, I felt like I was in an airplane.
Nikalala usingizi. Nilipokuwa nimelala, nikasikia kama niko kwenye ndege.
I said, wow, what am I doing up here?
Nikasema nafanya nini huku tena huku juu?
So I finally woke myself out of it because it was horrible.
Nikaamka kutoka kwenye ile hali, sikutaka ile hali.
I didn't want to be up there in the clouds.
Kwenye niko mawinguni.
So when I opened my eyes and looked straight ahead, there was a little angel in the room with me.
Macho yanaangalia mbele yangu hivi. Nikaona malaika mdogo tu hivi.
I said, what are you doing here?
Akasema, unafanya nini hapa?
You know what I am. I'm a sorcerer.
Akasema, unajua mimi hunijui, mimi ni mchawi.
He said, I was sent from heaven
Mimi ni mchawi.
to protect you. And he mentioned the name of a demon that controlled the lost souls in hell.
Akasema nimetumwa je nikulinda.
And he said, he's coming to take you back to hell.
Akataja yule roho wa mauti anayechukua nafsi za watu kule kuzimu.
He said, but he can't have your mother's prayers.
Hawezi kukuchukua.
You being chosen by God, he can't have it.
Maombi ya mama yako, umechaguliwa na Mungu, usiogope, usiogope.
He said, don't fear. Do not be afraid. He cannot. He said, God sent me from the throne to protect you.
Hawezi kuja kukuchukua. Mungu amenitoa kwenye kiti cha enzi nije nikulinde.
This specially chosen. I said, chosen? How can I be chosen? You know what I do.
Nimechaguliwa, nitachaguliwaje na mimi mateso mabaya yote niliyoyafanya?
Never argued. He never said nothing.
Hakujibu chochote wala kunijibu.
I said, give me my pistol. I said, where my pistol?
Nikaanza kusema naomba pisto yangu.
That dog can't talk. He don't know nothing.
Mbwa yule sasa amelala pale chini pembeni yangu, haelewi ninachoongea.
I said, I'll shoot so many holes in him, he'll whistle on his way back to hell.
Nikasema huyo pepo akija nitampiga bunduki.
The wind blow, he'll whistle. I'll shoot him so many times because I only believed in hollow point bullets.
Nitampiga bunduki atarudi huko jehanamu.
I mean, little hole in the front.
Kwa sababu mimi nilikuwa naamini sana mambo ya kimwili katika ulinzi.
I believed nine hole in the back.
Kwa sina neno lolote, sina hekima yote ya Mungu.
I said, I'll him whistle real. Angel never said nothing. He talking nothing.
Huyo malaika hakunijibu chochote.
He says, don't fear. Next thing you know, I hear all of the living room being tore apart.
Anajibu kurudia tu, usiogope. Sebuleni ninasikia yani pepo lina
Tables turned over, TV burst open, lights and everything snatched out of the wall.
meza zinarushwa, vurugu.
What in the world is going on in here? Now, I can't walk because my burnt out my legs temporarily at that point.
Nasema nini kinaendelea? Siwezi kutembea saa hizo. Nilipofika wakati huo nikasikia mbwa wangu anafanya hiyo sauti.
So I heard it, my dog said, what's wrong? Just be you.
Mbwa wakisikia sauti mbaya, wakiona hali ya hewa mbaya ya kiroho, wanafanya hiyo kelele.
Especially trained dog. Nobody can get next to me. Nobody. He special.
Huyu mbwa alikuwa ameshafundishwa.
Trained protect.
Hamna mtu alikuwa na, unajua kwenye biashara tulikuwa tunafanya, mbwa alikuwa ni mlinzi.
I learned what they say. I'm in the world. I have to have these protections. My pistol and my tree to protect them.
Vinginevyo nisingeweza kufanya hiyo kazi niliyokuwa nafanya ya kuuza madawa.
But you never know who's going to try and take you out.
Kwa hiyo mbwa akawa anafanya hiyo sauti kama kuna hatari, kuna kitu kibaya.
Next thing I know, here steps in this room this big old great thing with a club in his hand coming towards me.
Nikasikia hatua, lijitu likaingia kwenye chumba nilichokuwepo. Ana rungu kubwa sana.
Like, what is thing?
Anakuja ananifuata.
That's that thing that was in hell when I was down there by the
Nikasema hichi kitu si nimekiona kule nilikorushwa kule jehanamu, kuzimu.
He's coming to kill me. He says, I checked the record books of hell, the annals of hell.
Nimecheki record vitabu vyetu.
Somehow you escaped.
Eti umetoroka.
I'm here to take you back.
Nimekuja kukurudisha.
And then my dog jumped up, the hair on his back went up.
Mbwa wangu akaamka. Nywele zikasimama.
And the angel still in the room. He never left the room.
Malaika yupo, hajaondoka.
The angel still in the room. He said, don't fear.
Bado yuko pale.
He
Akawa anarudia kuniambia usiogope.
don't fear.
Usiogope.
Relax.
Usiogope, tulia.
God sent me to protect you.
Mungu amenituma kukulinda.
Now the angel is smaller.
Sasa malaika ni mdogo kwa size, alikuwa ni mdogo kuliko lile lijitu, lile pepo lililokuwa limekuja pale.
Watch this now. That angel is smaller than the demon that came up the stairs. Isaiah 29:4 and Proverbs 5:5.
Isaya 29:4 na Methali 5:5.
He's smaller
Nilishangaa alikuwa umbo size yake alikuwa na umbo dogo kulingana na ile malaika, kama David na Goliath, Daudi na Goliath.
than that demon. He's like David and Goliath. God ain't stopped what he did the first day. He got angels like
Kuna malaika kama size ya David. David alikuwa kijana mdogo tu wa kawaida.
My dog went after him. He tried to go around my dog. My dog would protect him.
Mungu
The angel said, don't fear.
mara, yani nikawa nasema Mungu atanilinda huyu.
So I relaxed and watched the show.
Malaika akawa anasema usiogope.
I watched the show work.
Nikaangalia hii Mungu akijibu maombi ya mama yangu, niliona maajabu.
I watched God my mother's prayers and his. And that demon, big old gray ugly demon, had a club big as my head, going to hit me in my head and take me down to the pit.
Yaani mpango wa ile pepo ni kunipiga rungu anirudishe, lakini maombi ya mwenye haki yana nafasi sana.
And I wasn't even saved. But it's the effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. The veil that God put over me because of my mother's prayers.
Mungu alinifunika kwa jinsi ya ajabu sana kutokana na maombi ya mama yangu.
That demon shook his head. I never forget it.
Ile pepo likatikisa kichwa, katikisa kichwa.
Shook his head. He said, I can't touch you. You're protected.
Likasema siwezi kukugusa, umelindwa, umezingirwa.
And he turned around and he walked back in the living room and he had tore up.
Likarudi likatoka.
He tore the place up.
Kule sebule alikuwa ameivuruga.
I jumped out of bed. Mind you now, my optic nerve is bent. I can't do, I didn't even have feelings in my legs.
Nilikuwa siwezi kuinuka.
I got up and I ran to the entrance of the living room to look.
Nikaamka. Nikaenda kwenye mlango wa sebule.
I said, oh my God, you know, tore this house up.
Nikaangalia, amevuruga sebule nzima.
And everything was put back in its place.
Kila kitu alikirudisha mahali pake, kila kitu.
Everything. And God spoke to me.
Mungu akanisemesha, akaniambia, akasema, ile pepo
He spoke to me. He said, that demon has no right to come here and tear up this Holy Ghost filled woman of God's house.
hakuwa na haki ya kuja kuvuruga hii sebule ya mama yako. Huyu nyumba ya mwanamke mtumishi wa Mungu, anayemwamini Mungu.
God said, I made him put everything back where it belonged before he went back down that staircase.
Nilimwamuru arudishe kila mahali kabla hajarudi kule alikotoka. Nimemwamuru arudishe kila kitu, apange sawa sawa.
God did. Not only, he said, I made that demon put everything back in its proper place.
Nimemwamrisha apange kila kitu.
And God still does that for him.
Mungu bado anafanya hivi mpaka leo kwa watu wa Mungu. Haleluya.
Still does it. And right after that, my sister got saved, filled with the Holy Ghost, had a church revival there in Milwaukee.
Mpaka leo. Mpendwa, niliokolewa, nikajazwa na Roho Mtakatifu, nilipata revival, nikarudi kutembea vizuri.
She came and she said, God told me to get you, to take you to church. I said, I ain't going to no church.
Akaja mama, anasema, akatuma mama kanisani.
I got business.
Mungu amenituma nikupeleke kanisani.
I got a shipment of stuff coming.
Siendi kanisani, mimi nina mzigo unakuja wa madawa.
I got business. She said, no. She said, she kept saying, you'll never be a sorcerer again.
Akasema hapana.
She kept saying, you'll never be a sorcerer.
Hutarudi kuwa mchawi tena.
I said, that's how I make my money.
Hutarudi kuwa mchawi tena kwa jina la Yesu. Akasema ndivyo ninavyofanya kipato mimi sasa.
And I've been to hell, and I'm still trying to get back into
Mi bado nataka kurudi kwenye biashara ile ile.
And she said, you'll never be a sorcerer again.
Akaniambia hutarudi kufanya uchawi tena.
You going to church tonight.
Unaenda kanisani leo usiku.
I said, I ain't going to church. You know, I just got out of the hospital. She said, you going to church, and we're going to get under one arm, and the other sister's going to get another.
Nikasema ndio nimetoka hospitali saa hizi, niache nipumzike. Sema dada yako na mimi tutakubeba, utaenda kanisani.
We're going to be your legs. Sometimes you got to be people's legs when you don't have no legs.
Saa nyingine inabidi uwe miguu ya watu, watu wa Mungu.
Oh, I'm preaching
Uwasaidie kuwabeba, kuwapeleka kwa Mungu, kuwapeleka kanisani kwenye nyumba ya Mungu.
3-night revival. And my girlfriend at the time, she said, you can't go to church.
Na siku hiyo sasa girlfriend wangu akawa yuko hapa, akasema huwezi kwenda kanisani, huwezi kuokoka saa hizi.
You can't get saved. If you get saved, we gonna make, because I had $1 million coming
Pesa itakuwaje sasa? Biashara hii itakuwaje? Huwezi kwenda kanisani saa hizi, mambo ya kwenda kanisani.
You give me the money, and I'm going to give you the honey.
Akasema yani yule msichana wangu akasema nipe pesa.
Good to her.
Nipe pesa na mimi nitakufurahisha.
You got it. It's a deal. But she went to church with me every night to make sure I didn't get saved.
Usiende kanisani. Lakini alifuata kanisani. Akawa kila siku anaenda kanisani, nikienda anahakikisha nisiokoke.
She would put up the door and holler, come out of that church, you can't get saved.
Anakaa nyuma kanisani.
Got business.
Tuna biashara, achana mambo ya kuokoka haya bwana.
Third night I there in the church, pastor, he was preaching and he stopped preaching and he pointed to the back and he said, you young man, you sitting in there.
Tuna biashara sisi. Siku hiyo mchungaji alikuwa anahubiri, akaninyoshea kidole nilipokuwa nimekaa nyuma. Wewe
And you know how churches are when the pastor points, everybody.
wewe uliyekaa hapo nyuma.
And they all turned around.
Kila kanisa letu lilikuwa dogo.
Sister, they all turned around.
Wote wakageuka kuniangalia.
Guess what?
Eti na mimi nikageuka kuangalia nyuma.
I turned around and the young man.
Nani yuko nyuma yangu?
And nobody back there but me.
Hakuna mtu nyuma yangu isipokuwa mimi.
God, he talking to me.
Akasema ananisemesha mimi?
Not talking to me.
Anasemesha mimi?
I didn't come here to get saved.
Sikuja hapa kuokoka mimi.
I got to satisfy my sister and them.
Nimekuja kumfurahisha dada yangu.
Tell them come, so I gotta She come down here. Now you mind you, I can't walk.
Wasinipigie kelele tu watu wa nyumbani kwangu. Sasa kumbuka, mpaka hapo nilikuwa siwezi kutembea, ni wa kuinuliwa, kupelekwa kila mahali.
My legs like spaghetti noodles. And God gave me the strength. I got up.
Mungu alinipa nguvu, akaniambia amka njoo, alinipa nguvu.
I started walking to the front.
Nikaamka nikaenda mbele nikatembea.
Girlfriend, she started screaming. I was like, no, no, I told you you going out and your friend get saved, you're going to miss out on $1 million.
Msichana wangu, girlfriend wangu akaanza kupiga kelele, no! No, nimekwambia usiokoke. Itakuwaje sasa?
No.
Million dollars umekosa.
I stood there in front of that place, in front of all them strangers.
Anapiga kelele. Nikaenda mbele pale madhabahuni na watu wale sio hata siwajui vizuri.
God started talking to me. And that pastor, he started talking.
Mungu akaanza kusema na mimi.
He said, you were something
Mchungaji akasema, wewe
You put spells on people.
uli umechawia watu, umeloga watu, umetesa watu, umeua watu.
Because you died scores of you're a mean sorcerer.
Wewe ni ulikuwa mkatili, mchawi mkatili sana.
Yeah, how you know? I'm saying to myself, how you know? He was.
Nikasema kajuaje huyu?
He said, God told me to tell you, he spared you.
Akasema Mungu ameniambia nikwambie, amekuokoa maisha yako, amekuondoa na mauti.
And God was talking. Then you had that 357 Magnum to the head, and the trigger froze.
Anasema ni sasa unaona kuna watu wanaojiua.
Anapiga risasi kichwani, bunduki inaacha kutoka.
When he put it back to your head, he said, that was me.
Akishuka, mara ngapi umejaribu kujiua na bunduki?
He said, you remember when he tried to assassinate off a car and you fell at 50 miles an hour and burned all the side of your leg off?
Ukijaribu kushoot kwingine inashoot. Mungu amekuokoa maisha yako. Kumbuka kuna mtu alijaribu kukuua, kakuokoa. Kumbuka ulianguka gorofani, kavunjika mguu.
And I stopped all the cars from running over. He said, that was me.
Huyu ni Mungu alikuokoa.
That's right.
Ni mimi nilikuokoa, Mungu alimwambia.
You was there and you stopped that? God said, yeah, I stopped you because that one.
Akasema ni yote umeniokoa. Yote mara zote kumbuka ni ulivyokaribia mauti.
And that day, December 15th, 1971, I
Siku ya Disemba 15,
and God showed me a vision going around the world ministering, China, Africa, Pakistan.
1975, Mungu alinionyesha maono.
I'd have been all those places ministering.
Ninahubiri Afrika, Pakistan, ulimwengu mzima. Sijawahi kufika Pakistan.
Everywhere he told me I was going, I've been there once or twice.
Mungu akaniambia nitaenda fanya kazi yake.
And for December 15th, 1971, to now, going on 51 years, been here, people all over the world, my guests.
Disemba 15, 1971, 1971. Leo miaka 51 nimekuwa nikimtumikia Mungu ulimwengu mzima.
And I thank God for you giving me an opportunity.
Nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuongea na watu wa Mungu, kuambia watu kuhusu wema wa Bwana na wokovu.
And I thank you for an opportunity to tell about the goodness of God
No, it's an honor.
Haleluya.
It's an honor to have you on. Really?
Tunaheshimiwa sana kuwa hapa na wewe. Haleluya. Sehemu hii tutaishia hapa kwa sababu baada ya hapa kuna somo muhimu sana. Masomo mambo mbalimbali anakwenda kusema na watu wa Mungu, kuwaonya jinsi ambavyo kinywa hiki na mambo mengine mbalimbali watu wa Mungu wanajifunguliaga milango wao wenyewe kuingia, kustahili kuingia jehanamu, kushindwa kuingia mbinguni. Kwa hiyo tutaendelea. Kama unasikiliza ujumbe huu na unahitaji kupokea wokovu, kuna linki ya maombi hapa chini ya video hii, ifuatilie tafadhali. Kama unahitaji kujua jinsi ya kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu usipo kuokoka ni hatua 4. Unaokoka, unabatizwa kwa jina la Yesu, sio Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kwenye maji mengi, katika maji ya asili, bahari, mto, ziwa, kijito, sio bwawa lililochimbwa na mwanadamu. Hivyo ndio tumefundishwa watu wa Mungu, ubatizo ulio sahihi. 3, kupata mafundisho, ujazwe na Roho Mtakatifu. 4, utunze utakatifu. Ili ujazwe Roho Mtakatifu, utunze Roho Mtakatifu, utunze wokovu wako, ukaje kustahili kwenda mbinguni. Na ufanye kuwa shahidi wa Kristo sawa sawa, ustahili kuingia mbinguni. Kuna vigezo 12, maswali 12 utaulizwa ukifika kwenye malango ya kuingia mbinguni. Kwa hiyo tafadhali share video hii na watu wengine wa Mungu, na karibu kwenye kundi la kuweza kusoma Biblia. Utapewa neno, utapewa maelekezo yote. Tujitahidi kujitayarisha, Bwana Yesu karibu anakuja wakati wote ule. Elder Casmin E. Sims, Facebook unaweza kumfollow. Nadhani sasa imekaribia watu 5,000, sijui kama anaweza kupokea tena marafiki wengine, ila anapunguza marafiki. Wale marafiki ambao wanakuja hawana maagent wa shetani tu. Akigundua huyu mambo yake ni mengine, anapunguza kuwapa nafasi watu kuconnect nao. Tafadhali, siku zimekaribia. Unyakuo unaweza ukatokea sekunde yoyote ile kuanzia sasa hivi. Hauna muda kama hujaokoka. Kama umeokoka lakini kuna vidhambi vidogo vidogo vinakukamata, hasa kinywa, kiburi, kuhukumu watu, kujihesabia haki, kujitakabari, mambo mengine. Kuna vigezo mbalimbali kuingia mbinguni. Mpendwa, sikiliza. Ukitafuta shuhuda za kuzimu na mbinguni, Mungu anatumia shuhuda kama hizi kwa sababu watu, neno la Mungu, roho zao zimekuwa sugu, masikio yao yamekuwa sugu. Mpendwa, kuingia mbinguni, tulikuwa tuna share na mtumishi wa Mungu hapa Elder Casmin E. Sims. Wale walioingia ulimwengu wa giza wanasema kuingia mbinguni ni kitu cha nadra kila baada ya miezi kadhaa, ila kuzimu maelfu wanadumbukia kuzimu kila siku, kila siku. Na kingine, utakatifu ni vigezo vya kigezo kimojawapo cha kuingia mbinguni. Kina mama, ninaongea naye, sauti yangu mimi nitakuwa naongea zaidi na kina mama. Kina mama, kumbuka mitego tuliopangiwa na shetani tusiingie mbinguni. Ule uadui wa Adamu na Hawa kwenye bustani ya Eden. Kuna ujumbe mmoja upo unasema, elewa mwanamke, uadui kati ya shetani na uzao wako. Shetani ana mbinu mbalimbali ili kina mama wanawake tusiingie mbinguni. Hata huyu mpendwa wetu mwenye hii channel ambayo nimepata huu ujumbe hajapata bado mafunuo. Ndio maana tutaendelea kutumika kusema kile ambacho Mungu anaongea. Utakatifu ni nje na ndani, Ndani na nje. Usidhanie utajiwekea vitu vya ziada, mawigi, mahereni, ma makeup, useme Mungu ataelewa. Unajua nina makovu, unajua nina nini. Ufike pale, ni dhambi itakuzuia kuingia mbinguni. Mpendwa, ukisikia mateso ya kule jehanamu, hivi vingine utaviona ni vidogo. Ukilinganisha kafara iliyofanyikwa, mateso yaliyofanyika na Bwana Yesu, aliyofanyiwa Bwana Yesu kwa ajili sisi tuokolewe, utaona hayo kwako ni madogo. Utii wa neno la Mungu. Kuna maandiko na mafundisho yanakueleza hatupaswi kusuka nywele, hatupaswi kuchoma nywele, hatupaswi kuweka dawa, hatupaswi kuweka makeup. Mimi niko ninaishi nchi ambayo bahati nzuri niseme au mbaya, niko nchi ambayo ni bahati nzuri, mimi naamini kwa sababu Mungu ananitumia hapa nilipo, niko sehemu sahihi kwa wakati huu. Niko sehemu ambayo kuna makeup za kila aina, kuanzia za bei rahisi mpaka za mamilioni. Lakini utaona niliacha channel yetu, utaona zamani nilikuwa ninapaka. Roho wa Mungu aliniambia, sasa unanisikiliza mwanangu, inatakiwa uache, utaingia mbinguni. Nywele zangu, nina nywele ndefu, Mungu amenijalia. Mimi nafunika kichwa muda mwingi kwa sababu ninaomba muda mwingi. Kuna maana ya kufunika kichwa mwanamke ukiwa unasali. Haya ni mafundisho mbalimbali wanawake tunapaswa kufundishana. Nguo za kufunika, kujisetiri, nguo ndefu, huoneshi mwili wako. Kwa sababu ya mateso aliyoingia huyu mtumishi wa Mungu. Mwili wako ukishawishi watu, wakakuona wakakutamani, wamezini na wewe katika macho, kupitia macho. Neno la Mungu linasema hivyo. Guess what? Ukienda kule kwenye mateso, viungo vyako vya siri na wale watu macho yao, wale watu walikuwa wanakuangalia kwa kutamani na hawakutubu, mtateswa wote. Mtateswa wote, kila mtu kwa design yake. Mateso yasiyotulia, mateso yasiyopumzika. Kwa hiyo mpendwa, tunafundisha haya kujaribu nafsi za watu ziokoke na moto wa jehanamu. Ubarikiwe sana. Tutaonana tena kwenye ujumbe ufuatao. Ni mimi Mama Sims, na Bwana Yesu akubariki sana. Tunakuombea. Asante.